Natumai mjambo ndugu zangu, naomba kabisa mnitegee sikio kwa haya ambayo nitakayoambia, yatawasaidia sana. Kuna nadharia nzima ya muda mrefu ambayo tunaamini kwamba ya kuwa kula matunda ni vizuri, hatukatai, ni vizuri na ni afya. Kwa ajili matunda zina fiber, zina nutrients mbalimbali ambazo tunazitegemea pamoja na minerals na vitamins eh. Lakini sasa kitu ambacho nachopenda kuambia kwamba ulaji sana wa matunda unaweza pia ukaathiri afya yako. Kula sana kwa siku, kwa mfano kwa siku ule matunda matano, sita, saba, au kuchanganya matunda kwa pamoja aina tano, sita mpaka 10 za matunda ni shida. Kwa ajili kuna kitu ambacho kuna simple sugar ambayo kwenye masuala ya chemistry inagawanyika sehemu kadhaa, ambayo kwa ujumla tunaita hii kwamba nini ni monosaccharides. Monosaccharides tunapata ndani yake kuna nini? Kuna glucose, kuna fructose, kuna lactose na kuna sucrose. Hizi ndizo mjumuisho wa monosaccharides. Sasa unapokula kwa wingi kwenye matunda tunakuwa tuna kitu ambacho kinaitwa fructose. Fructose ndio haswa sukari ya matunda, na sukari ya glucose haswa ndio tunaipata katika wanga, na hii ni muhimu sana katika maisha yetu kwa ajili kwenye mwili wa binadamu tuna kitu ambayo ni organelle ambayo ina kazi ya kuproduce, ya kuzalisha chemical energy ambayo hii chemical energy inakuwa iko ndani ya ATP, ya adenosine triphosphate. Kwa hiyo mitochondria ina kazi kubwa sana ya kuproduce energy ambayo inaipeleka ndani ya hiyo ATP, alafu ndio inasaidia katika misuli yetu kuweza kufanya kazi, yani ile construction. Sawa bwana. Kwa hiyo kitu ambacho nachopenda kuambia, fructose haina umuhimu sana katika mwili wa binadamu. Ile sukari ambayo ipo kwenye matunda ile haina umuhimu sana katika mwili wa binadamu, inakuwa haichukuliwi na mitochondria. Lakini matunda japokuwa yana fructose, ile ukiwa unakula matunda kwa kiasi, ile fructose inakuwa haitapakai, yani inakuwa inazuiwa na fibers. Lakini ukila kwa wingi inajipenyeza sasa, inakuwa nyingi katika mfumo wa mwili na inakwenda yani kwenye mwili inachukuliwa kama vile alcohol, kama vile pombe, na inakwenda moja kwa moja kwenye njia ya maini, IPT katika mitochondria. Hapa ndio kuna ubaya wa fructose. Na pia glucose, pia ukila glucose yenyewe, yani tule vyakula vya wanga kwa wingi, vikiwa ni kwa wingi, ile stored ambayo inayo, yani ile akiba ya energy inayowekwa ikizidi inatapakaa kwenda katika adipocytes, yani katika fat cells na kwenda kuwa fats na kwenda kuwa mafuta. Sasa kitu ambacho nawashauri sana kwenye upande wa matunda, tule matunda kiasi fulani, tusile matunda kwa wingi kwa siku, inaweza ikaleta madhara makubwa ya kiafya. Hii nadharia kwamba tule matunda kwa sana, tule matunda mengi, hii nadharia inaweza ikaleta shida. Kwa nini? Sukari ya aina yoyote kwenye mwili ikiwa nyingi inakwenda kuamsha kitu ambacho kinaitwa uric acid. Na uric acid ikiwa nyingi, yani ikiwa over above 5.5, ikiwa juu, inakwenda kuleta magonjwa mengi ya mwili. Na uric acid ikiwa imezidi 7 mpaka 13, mtu anaweza kufa na ugonjwa wowote kwa ghafla, haijalishi kichwa, homa, tumbo, presha, ugonjwa wowote. Sawa. Ndio maana leo hii tuna maradhi mengi sana ambayo sasa hizi kwenye sayansi tumekuja kujua kwamba maradhi mengi yanayotokea kwa sasa ni kwa ajili ya wingi wa uric acid. Na je, chanzo chake ni nini? Tumekuja kuona kwamba chanzo kikubwa cha uric acid ni sukari ya aina yoyote, haswa fructose. Watu wanakula sana fructose, kumbe fructose ni hatari ikiwa mtu anakula sana, yani matunda. Kwa hiyo nashauri sana tupunguze ulaji wa matunda, tule kwa kiasi ili tupate afya ya matunda kuliko iwe na madhara.